Thursday. Mfano niko hapa Jumatano, so kesho nitakuwa hapa na Tuesday. Naomba hivi, Mungu akikusaidia, wewe sema na mimi na transport. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na Mungu atakupa jioni yako. Mahali pale tunalipa 3,300 mtu mmoja, Rio Garden. Kutoka hapa transport kufika kule kwenda kurudi kama 3,000. Si Mungu ameoshia tu mtu asimame. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na Mungu akujalie. Unajua mimi sitaki kufanya mchango. Kama unasimama pale, njoo tu nione na Mungu akubariki ufanye Bwana. Njoo niombe. Asha mwenyewe neno Mungu kusaidia Bwana. Wewe siku niombe katika Mungu. Hautaka na nyumbani. Kesho nitakuwa hapa na Jumanne nitakuwa hapa. Nitamani wewe inalipa kwa yangu na chupa ya mafuta ongeza hapo nani anointing alafu ndio nyumbani. Ilikuwa kwa nje. Bwana Yesu, natangaza kibali na ushindi ndani mwake. Natoa roho ambayo si ya kazi, roho ya utumwa. Bwana Yesu, huyu Yesu ni mpati mapigo ni yake, lakini roho amekuja ndani mwake na kumfanya kuwa mtumwa. Kazi ambayo anafanya si yake. Shetani ambaye unamdumisha na falme zako, toka machie enda kuzimu, toka machie na kuzimu, toka machie na kuzimu, na kuunganisha na watu wenye maono kuanzia sasa, na kutoa kwa watu walivyo chini, na kupa nyota na kibali. Kuanzia leo utafutwe, na wiki ambayo inakuja utafutwe, na utapewa kazi ambayo mwenyewe utaamini. Utaona ushuhuda, nenda kutisha. Pokea. Yesu, mtoto wako roho imechoka. Mwonyesho ni Mungu mpaka walivyo washangae wache washangae. Mtendee tu neno moja tu ambaye itafanya ajue ni Mungu na atakwambia mkono wa kweli Yesu. Nimeomba favor kwa jina lako Yesu. Kwa ajili yangu mimi na kwa na mfalme Yesu. Mtendee kwa imani hiyo hiyo. Kwa neno la Yesu, nenda uwe na amani mwako. Na kwani nilikuwa na ushuhuda. Juzi nilikuwa na na mzee. Eh? Ndio nilianza kisema. Nilikuwa hapo nikihubiri kuja kwa maono Yesu sasa nilikuja kwa maono nikaambiwa na Mungu nikwambie nikuone kwa kitabu hicho ndio usome. Kitabu cha Petro wa kwanza 3 ndio ukisome. Ni sawa? Eh? Ndio kweli mbona nataka kuona pesa. Bariki. Ndio mzee anataka kidogo kuleni hiyo. Mungu anataka kingine. Nenda. Wewe usilie tena, umesikia? Chukua hiyo. Usilie tena. Ushakuja hapa nenda uishi. Bwana Yesu, unajua tamanio la moyo wake. Na wewe ni Mungu na hujawahi shindwa. Naweka roho ndani yake ya uzima, ya uponyaji. Bwana Yesu, mishipa na ifunguke, mishipa funguka. Naondoa kila roho zote kwa mishipa zake, magonjwa, kila roho, falme za giza, achilia mishipa na mifupa, achilia damu yake, achilia viungo zake. Ondoka, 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 ondoka wende, ondoka mwende, ondoka mwende, ondoka wende, ondoka hivyo wende, ondoka hivyo wende, ondoka hivyo wende, ondoka hivyo na uende, ondoka kabisa, bye bye, enda kabisa, Yesu ni moto, enda kabisa, Yesu ni moto, enda kabisa, enda kabisa, Yesu ni moto, enda kabisa, enda kuzimu lako maisha, enda kabisa, toka na mwende mbio. Na sasa ndio ombea tumbo, alafu nikupee mafuta, shika hiyo tumbo na kuamrisha kwa nguvu za Yesu, toka chini, pokea uhai, pokea afya. Toka mizimu na falme za giza, pokea uhai, pokea afya. Toka falme za giza, pokea uhai, pokea afya. Uishi. Toka umaskini na roho ya talaka, toka umaskini na roho ya talaka, toka umaskini na roho za talaka, toka umaskini na roho ya talaka, toka umaskini na roho ya talaka, toka umaskini na roho ya talaka kwa Yesu. Pokea ndoa, pokea roho ya maendeleo, pokea roho ya ufanisi, pokea nyota, pokea kibali. Kwa Mungu wako umeisha. Mungu anaonyesha. Mtu tuliombea siku ile akoje? Enda kibadilika, ubadilike kabisa kuanzia leo.
Rudishiwa afya. Hata wewe. Hata unasumbuliwa na kale kanyoka. Huyu mtoto umpeangi maji ya kunywa. Ndio maana anakaa hivi. Mbona uko sawa? Eh? Huyu mtoto ukiangalia wewe na ngozi mnafanana. Ukiangalia mtu mnafanana ngozi. Ngozi inakaa. Huyu kidogo mtoto kwa anafanana. Si Mungu awape macho ya kiroho. Mtoto mama yake hajui kama kuna mtu anaishi ndani yake. Yeye anafikiria uko peke yako. Eh? Eh? Anaongea namna gani?
Labda umwambie kitu hata kama ni nani anajua.
Umeona alikuwa miaka yake. Toeka mtu naye hapa ndani ya kuzimu. Toka achia ngozi yake pate uhai. Toeka achilia afya ipate uhai. Toeka achia mishipa ipate uhai. Kwa jina la Yesu pokea uhai mtoto. Uishi. Sio achana kupake yangu ukirudi hapo una meta meta. Sawa. Kurudisha sura yako mama apate pesa kuweka nywele nzuri. Yesu mtoto mikononi mwako. Toeka mizimu na falme za giza pokea uhai. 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 Kwa jina la Yesu. Toeka roho ya delay na upingamizi. Toeka kila falme za udelay. Toeka iliyopinga mama yako isikunywe tena. Pokea roho ubarikiwe mpaka watakusaidia. Ndio ubarikiwe mpaka usaidiwe na watu. Barikiwe. Huyu ndio nilikuwa nataka mimi. Huyu ndio nilikuwa nataka. Amen. Mama yako analisha kitu kingine hapa. Hapo ni maana hii simu iliundwa. Toeka mzimu na mauti. Toeka mzimu na mauti na kuzimu. Toka falme za kuzimu. Toeka magonjwa haraka. Toeka madhabahu ya mababu na mama wa joma. Toeka mzimu achie. Toka achia mtoto Yesu, pokea mtoto wai, pokea ukombozi. Pona kabisa. Amen. We, akapo mama, si mnafahamu dedicate ya watoto. Umeandika jina. Umeandika majina. Wewe peana jina lako, andika mtoto mbarikiwe. Sawa, Sunday. Chukua mtoto. Ona. Achilia mume wake. Achilia afya yake. Achilia afya. Achilia afya. Achilia afya na mume haraka. Achilia afya na mume haraka, achilia. Achilia haraka. Achilia kabisa nenda. Nenda haraka. Nenda haraka Yesu haraka. Haraka kabisa. Toeka maji afya. Toeka maji. Piga piga. Piga haraka. Toeka maji. Natamani Asha na achia. Toeka mwele kuzimu. Ndio. Waka moto. Waka moto mwele. Toeka mzimu. Ndio. Toeka falme za giza. Toka maji. Toeka falme za giza. Toka magonjwa. Toka cha mishipa. Toeka umaskini. Toeka magonjwa. Toeka cha mzee. Toeka umaskini. Toeka roho za hasira. Toka cha mzee wake. Na wapatanisha na kuondoa hasira ndani ya mwili wako. Pokea afya kwa mishipa kwa zako. Pokea ndoa ya maendeleo na upendo ndani mwako. Mwende muishi. Na shule kwa amani. Pokea mapenzi mazuri. Mtu anisaidie ile anointing. Kuna mtu sijamwekea anointing sio? Urudi hapo ukiwa afya. Pokea wewe, wewe ubarikiwe. Wewe unafanya kazi gani? Eh? Uko tu. Hujafanya kazi yoyote. Kazi gani? Ya ujenzi. Yako ama ulikuwa unafanya? Ndio ndio hoteli yako. Au kuimba. Eh? Kwa nini? Hawa tuone. Ni wako. Tutawadedicate, tutapenda majina. Sasa chukua hizo majina za watoto. Pokeeni afya, mbarikiwe watotoni mwenu, vijana wenu kwa uzima. Toeka kila roho ya upingamizi, muwe na uzima, mkiwa kwenu mpone kwa haraka. Toeka mizimu, falme za kula nyama usiku. Toeka kila roho ya kuharibu afya watu ambao kusoma. Toeka madhabahu ya giza, pokea afya. Usome kwa kitu sio mkia tena. Sawa. Barikiwe. Ishi. Yesu nabariki ndoa. Nafunga midomo za watu wanaoongea mabaya juu yake. Namfungulia roho ya biashara na kazi. Pamoja na mama na furaha na upendo. Waishi kwa upendo na amani. Naondoa aliye katikati yao. Shams.
Waambie niko na kazi.
Toeka chia. Pokea furaha ya ndoa na pokea biashara ya biashara. Pokea pesa. Toeka upingamizi, falme za giza. Toeka chia mzee apate pesa.
Toika macho yaende kazi. Toika cheo toke mchafu. Laana, mizimu na uchawi. Vunja kila mkataba zenu. Pokea kibali, pokea nyota. Enda muishi mkiwa na kazi, muishi na amani, furaha na amani. Pokea mtajirike. Pokea mshindi. Yesu kwenye malako. Toika mizimu na utawala wa giza. Toika majina ya ukoo na uchawi. Bomoka laana, mizimu ndani mwao. Pokea nibariki tumboni mwenu mpaka ujanani mpaka uzeeni. Muishi. Toika magonjwa, falme za giza. Bomoka kila maagano. Toika falme za maagano uchawi. Bomoka majini watoto. Toika wasome kwa vichwa wasikuwe mkia. Muishi maisha marefu, maisha ya amani na furaha. Roho ya kushtuka shtuka. Ndio. Ndio. Hangaika uende. Hangaika mwende. Hangaika mwende. Hangaika mwende. Hangaika mwende. Hangaika uende si moto. Enda kabisa, enda kabisa kuzimu. Enda kabisa. Toika falme za giza. Pokea uhai, pokea ukombozi. Na Yesu aishi ndani mwako. Wewe ukisoma utakuwa teacher, si ndio? Unakuwa na teacher. Eh? Mtoto. Sawa. Mtu anaweza kaa peke yake anasikia kotoa anashtuka peke yake. Lakini mama kwa ndio hiyo ni mama. Nimekuambia. Enda usome, si ndio? Utakuwa nani sasa? Daktari. Nani? Eh? Utakuwa nani? Aya, mama huyu hapa. Wewe unasoma tu, bora unasoma, si ndio? Mama mtoto wa madhabahu pia. Mauti, magonjwa. Toika mizimu yaende kuzimu na vunja laana. Pokea wapi pia. Kwenda daktari, mama kwa. Si usome shule ya kwenda daktari. Akwe usimdedicate kwa madhabahu yani akwe na shida. Sawa. Ishi. Ubarikiwe kwa mwako. Ujanani mpaka uzeeni. Atakayekulaani itamrudia. Atakayekoroga itamrudia. Nyota yako sio kuachia. Hawa ni mainjinia wa hapa. Kwa jina la Yesu. Toika kila falme kwa imani kuja kwa ndoto usiku. Toka kachia mtoto, pokea uhai, pokea kibali mtoto. Uishi. Ukuwe injinia. Sawa. Injinia. Kuna uchawi ndani yako. Naona ilikuwa inatoka mbio. Roho ilikuwa imechoka. Nakupa uhai. Nakupa ukombozi. Pokea maisha mapya. Pokea pesa. Pokea nyota za kibali. Kwa jina la Yesu Kristo kufanyia kazi yako. Mungu wako imeandikaje hapo mbele? Eh? Mtu anisomee hiyo imeandikaje hapo mbele? Njoo nikuwekee mafuta wewe. Imeandikwa nini? Imeandikwa nini?
Honesta.
Eh?
Honesta.
Honest. Teacher. Si ndio? Ama wewe ni nani? Wewe ni nani? Daktari. Huyu ndio teacher. Atapiga watu. Kwa jina la Yesu. Pika kila roho ya pingamizi. Bomoka falme za giza. Pokea ukombozi, pokea uhai. Uishi na ukuwe mwalimu. Ndio ukuwe mwalimu. Sikia. Toika magonjwa ya kifua, laana. Toika na mizimu ndani mwako. Pokea uhai, pokea ukombozi. Usome. Ubarikiwe. Kifua bado nauma amepona. Bado hajapona. Sijamdedicate. Kuja nikuwekea anointing. Ule hajaombewa bado yumo. Kwa jina la Yesu nilipokea kwa macho. Naziharibu kila maagano. Fungua mdomo wako. Wewe si wako tena. Sauti ya kuzimu nimeivunja kuanzia leo. Kila nira nimeharibu zote. Na kisha enda kabisa, chomeka mkienda hivyo kabisa. Chomeka mwende. Chomeka mwende. Chomeka mkienda kabisa. Nimevunja nira zenu, mkataba zenu. Huyu si wenu tena kuanzia sasa. Pokea roho kwa jina la Yesu na uwe mwimbaji. Nimekurudishia roho ya Yesu, roho ya mwanadamu. Maagano nimevunja kwa jina la Yesu. Nimerudishia uzima na kibali na uhai. Nafsi yako irudi kama mtu wa kawaida. Enda uishi maisha kama mtu wa kawaida aliyebarikiwa.
Ndoa yako ni baraka na amani. Kuna mtu sijamwombea. Yesu nambariki mtoto na kumpa uzima na uhai. Naharibu kila maagano, kila uchawi. Toeka kila falme za giza, pokea ukombozi, bariki mwako mpaka hadi uzeeni. Uishi kwa furaha na amani. Sawa. Yesu mume wake apate kazi. Nakataa kila roho ya kosa kazi, roho ya umaskini. Toeka chini mzee wako, pokea connection ya kazi na roho ya kazi. Asante. Weze kazi.